Bana, mambo vipi, mambo vipi mtazamaji wa CN Online TV, sana time ambayo tunakutana tena kwenye exclusive interview. Kama unavyojua leo ni Blue Monday, Monday fulani ya blue hivi. Mimi ni Tino John na leo nipo na Ernest ambaye anatambulika kwa jina la Mtukufu. Ukipita kwenye platform mbalimbali za mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram, Twitter, bila kuacha hata YouTube, huwezi acha kutana na jina la Mtukufu. Huyu ni mshikaji mmoja ambaye anaishi zake pande za Mbezi, na leo tuko naye kwenye exclusive interview. Tutapiga naye story mbili tatu kwa ajili ya kuweza kutujuza michongo mbalimbali ambayo yeye inamhusu. Bana Mtukufu, mambo vipi?
Fresh.
Mission aje mwanangu?
Makawa.
Kwa kupendeza sana mzee. Hivi Mtukufu mwanangu, ninavyoongea na wewe unashikashika ndevu kidevu, ni inakuwa ni ishara ya nini?
Hamna. Pozi tu.
Mtukufu, una umri wa miaka mingapi?
Na umri wa miaka 24.
Na ni mtoto wangapi kwenye familia yenu?
Wa pili.
Una wadogo wangapi?
Wadogo zangu kama wanne hivi.
Na labda pengine umesoma umeishia kwenye elimu gani?
Darasa la saba.
Okay, sawa. Umeingia ni mzaliwa wapi kwanza?
Mzaliwa wa Dodoma.
Na umekulia wapi?
Nimekulia Dodoma.
Dar es Salaam umeingia mwaka gani?
Kutoka mwezi wa 5.
Mwaka huu. Ilikuwaje kutoka Dodoma mpaka jijini Dar es Salaam?
Kwa sababu huku ni changanyikeni ya watu wengi, makabila mbalimbali yapo huku. Nikasema nikienda huku itakuwa fresh sana.
Na kitu gani kikubwa sana ambacho ulikifuata jijini Dar es Salaam?
Na support ya watu kwa sababu watu ni wengi huku.
So wakati unatoka Dodoma mwezi wa 5 kuja jijini Dar es Salaam, ulikuja na mtu au ulikuja peke yako? Mimi ni kwamba kuna mtu alikusindikiza kuja au ulikuja peke yako?
Nikuja na mshikaji wangu.
Na Dodoma ulikuwa unajishughulisha na nini kwa miaka yote hiyo 23?
Nilikuwa nimetulia tu.
Sio. Okay, anyway, Mtukufu, ni kitu gani ambacho binafsi wewe unajivunia kuwa nacho?
Kitu binafsi ambacho najivunia yani nimefanikiwa yani katika uigizaji wangu, yani watu wanazidi kunisupport, yani ndio kitu ambacho najivunia.
Okay, sawa. Nimeona clip mbalimbali zikijaribu kukuonesha wakati unafanya kazi yako ya uigizaji. Ni msanii gani ambaye anakuvutia sana kufanya naye kazi na unatamani hata siku moja ukapata nafasi ya kuweza kufanya naye kazi?
Msanii yani ambaye ananivutia ni kama kina Mkojani. Ndio wasanii wananivutia yani ili tupige nao kazi.
Na kwa upande wa serious ni msanii gani ambaye anakuvutia?
Kwa upande wa serious hapo kuna jamaa fulani hivi nimemsahau tu.
Umewahi kufanya kazi zozote kubwa labda la tamthilia au kucheza movie kubwa na wasanii labda wakubwa kutoka nchini Tanzania au nje ya nchi ya Tanzania?
Hamna bado.
Changamoto yako kubwa hasa ni nini wakati wa kazi zako, lakini pia hata kwenye mazingira ambayo unaishi?
Changamoto yangu labda ni katika kazi zangu hizi ninazozifanya, labda changamoto kubwa sana bado natumia simu. Kutembea sana muda mrefu wakati mwingine nachoka, labda yani nikipata hata kamera kazi yangu nitaiendesha vizuri sana.
Na ukipata nini kingine kitakusaidia? Maana umesema kutembea kwa muda mrefu, kwa hiyo unahitaji ndinga au inakuwaje?
Hamna usafiri wowote tu, mradi nifike ambapo natakiwa kufika.
Na ni mshikaji gani ambaye sasa anakushoot? Ukipata kamera atakuwa anakushoot au ukipata hiyo usafiri huo gari au pikipiki atakuwa anasimamia show nzima ya kuweza kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, au mwenyewe unaikalia show?
Na wapo washikaji zangu wapo.
Sawa. Unapokuwa nyumbani unapenda kujishughulisha na kitu gani?
Kwa nimetulia tu. Kwa napangilia pangilia tu ma idea basi.
Mpaka sasa hivi unadhani ni idea gani ambayo ni kubwa sana unayo kichwani kwako na unatamani siku moja uje uitekeleze?
Idea zipo nyingi sana yani. Idea zipo nyingi sana yani. Nafanya harakati hata nipate kamera ili ndo nizishushe hizo idea kwa sababu ni kali sana.
Mtu akihitaji kufanya kazi na Mtukufu anahitaji alipe kiasi gani cha pesa ili apate nafasi ya kufanya kazi na Mtukufu?
Ni makubaliano tu. Makubaliano tu, kazi itafanyika.
Kwa sasa unaishi wapi Mtukufu?
Naishi Mbezi hapa.
Sasa maana namaanisha unaishi wapi kwamba unaishi kwa nani?
Naishi kwa ndugu zangu.
Ukiwa nyumbani sasa, unapofanya shughuli zako, ni shughuli zipi ambazo zinakupa sana changamoto katika kuzitekeleza, kuzifanya, amini katika kuzifanya kila siku?
Na changamoto kubwa labda kwenye kufua hivi. Unaweza ukawa umefua fresh nini, sasa shida kwenye kuanika hadi labda umtafute mshikaji aje akusaidie, ndio hivyo.
Nimeona interview zingine ambazo umejaribu kufanya na media nyingine tofauti tofauti, ukielezea namna ambavyo unapata wakati mgumu katika swala zima la mahusiano ya kimapenzi. Hii kitu imekaaje kwa upande wako mtukufu? Hebu tuweke sawa, ni nini ambacho kinakuwa ni changamoto kubwa? Ni namna gani ambavyo unajaribu kuweza kuwafikia wanawake au mwanamke ili uweze kuishi naye na kukataa katika misingi ipi?
Da, kiukweli wanazingua sana, bado wanazingua.
Mpaka sasa ushawahi kutongoza wanawake wangapi?
Kama 10 hivi.
Wanakukataa kwa sababu gani?
Yaani wanasema siwezi kuwatunza.
Kivipi?
Yaani mahitaji yao na watakuwa wanahitaji siwezi kuwatimizia, ndio wanavyodai.
Mahitaji yapo mengi mtukufu, mbona unatupiga kona kona mtukufu? Tuambie mahitaji yapi sasa baba?
Mahitaji mengi, labda kusuka nini, nguo nini. Unajua wanapenda vipodozi podozi sana wale.
Nikajua labda mahitaji ya mundende, ya mkongo labda nini. Hayo yako fresh kwa.
Hayo mengine yako fresh.
Kwa hiyo mtukufu, nataka uniambie kwamba ulikuwa na shemeji au sio? Ulikuwa na shemeji au sio?
Hamna.
Sasa umejuaje kama yako fresh mtukufu?
Najiamini tu.
Ina maana kwamba mtukufu mpaka sasa hivi hujawahi kukutana na mwanamke?
Bado.
Siala bwana mtukufu.
Bado kiukweli.
Poa bwana mtukufu. Mtukufu, unadhani ni kitu gani ambacho ungekipata ukiachilia mbali kamera, sawa, ukiachilia mbali vifaa vya production, ungekipata ungekuwa ni mtu ambaye umefarijika sana? Achilia mbali vifaa vya production, labda kitu gani ambacho ungekipata ungefarijika sana?
Da, ningempata mwanamke ningefarijika sana.
Bado una shida na mwanamke.
Shida na mwanamke tu.
Hivi ni aina gani ya mwanamke ambaye wewe mtukufu unamtaka?
Nataka mwanamke mwenye bodi kubwa nini, chuchu konzi. Awe na sura nini.
Hauogopi hata mali? Mara nasikia wengine wanasema mimi nataka niolewe kwa bilioni 1, mimi mali yangu sijui milioni 500, mimi mali yangu milioni 10. Wewe unadhani kwamba mali kubwa sana ambayo unaweza kumuolea mwanamke ni mali ya kiasi gani? Na mali ya chini sana ni mali ya kiasi gani?
Mali kubwa labda yani tuseme mimi kwa mimi labda milioni 5 labda.
Mali ya chini.
Mali ya chini labda tuseme milioni 3 nini.
Bwana mtukufu anaendelea kutusanua kuhusiana na namna ambavyo anaishi katika maisha yake kila siku, lakini pia namna ambavyo anashirikiana na watu wengine katika jamii inayomzunguka katika utekelezaji wa shughuli mbalimbali za kijamii. Mtukufu, kwenye jamii inayokuzunguka ni kitu gani ambacho hukipendi kukiona na huwa mara nyingi wanakifanya kwa pindipo tu wanapokuwa na kuona au wanapokuwa karibu na wewe?
Da, kiukweli jamii naishi nao vizuri kiukweli. Wakiniona kweli watu wengi wanafurahi sana, kuna watu wengine wananikejeli wanakuwa kama wanacheka vile. Labda ndio hicho kinachonikera tu.
Utani upi ambao hupendi na maneno yapi ambayo yanakukejeli afu yanakuwa yanakukera sana lakini watu hawajui?
Yaani unaweza ukapita afu mtu akaanza kucheka, yani hicho ndio kitu sikipendi yani.
Na utani upi wakiwa wanakutania labda unajikuta unajisikia sana vibaya,
Kiukweli utani hawanitanii, ila sehemu zingine nikipita wanaanza kucheka, ndio kitu ambacho huwaga sikipendi sana.
inakuumiza sana? Poa. Unadhani kwamba pia swala la wanawake kukataa ni linatokana na nini? Ukiachilia mbali wanaposema kwamba kigezo cha fedha nini, unadhani kitu gani kingine ambacho kinakufanya uamini kwamba mwanamke anakukataa?
Da, kinachofanya wanawake wanikatae labda fedha, yani ndio kinachofanya wanawake wanikatae.
Unadhani kwamba ni type gani ya mwanamke ambaye anastahili kuishi na mtukufu?
Yoyote yule tu, mradi niwe nimemuelewa tu.
Na ni kile kinachokuvutia wewe, yani kwamba da, ikitokea pisi fulani hivi nini, hii inanivutia sana.
Da, yani namcheki tu umbo lake jinsi lilivyo nini. Da, kingine bodi nini, si unajua tena.
Bodi kinanda.
Bodi kinanda yani.
Kingine.
Chukonzi. Kingine
Awe na sura nini, awe na sura nzuri.
awe na sura nzuri. Kibongobongo ni mwanamke gani star ambaye anakuvutia sana na unawishi yani da, yani hata siku moja kwamba ningepata time ya kuweza kulol naye ingekuwa poa sana?
Kuna msanii mmoja hivi wanamuita Jackson Oa.
Irene Uwoya. Irene Uwoya ndio anayekuvutia sana. Kweli ulishaanza kumpenda Irene Uwoya tangu una kipindi gani tangu umeanza kumpenda Irene Uwoya?
Tangu nianze hii sanaa ya kuigiza igiza hii, yani kila nikiingia mtandaoni namuona nini, yani tokea kumuelewa sana.
Ni kitu gani ambacho kinakuvutia sana kwa Irene Uwoya?
Jinsi alivyo, jinsi alivyokaa kaa tu, yani shape yake nini.
Na ukipata nafasi sasa ya kukutana na Irene Uwoya labda ungemwambia vitu gani?
Ningemweleza tu shida zangu nini fresh.
Shida zipi sasa?
Kwamba mimi nataka kuishi na wewe hivyo.
Kwa mwanangu nataka kuishi nawe. Oya wanangu, kwamba kama mnavyoelewa mtukufu anajaribu kuelezea hisia zake za upana kuelekea kwa Irene Uwoya. Anasema kwamba akipata nafasi ya kuonana na Irene Uwoya basi angemwambia ukweli namna ambavyo anatamani kuweza kuishi naye. Ni mwanamke ambaye anampenda sana, anampenda sana. Nadhani Irene Uwoya utakuwa unaiona hii kupitia CN Online TV. Tuko na mtukufu, tuko mjengoni kwake. Tunaendelea kupiga hot exclusive interview na kuweza kutusanua yale mambo mengi ambayo mtukufu anayapitia, lakini namna ambavyo pia anateswa na changamoto za masuala ya mahusiano ya kimapenzi. Mtukufu, Irene Uwoya anakutazama kupitia kioo cha CN Online TV. Una yapi ya kuweza kumwambia kuhusiana na hisia zako za kimapenzi kuelekea kwake yeye?
Napenda kumwambia kiukweli mimi nampenda. Yani namuahidi nitamjengea mjengo mkali, nitamnunulia gari kali, sio kama ile Rolls Royce ya Diamond, nitamnunulia mimi Lamborghini.
Okay. Unadhani kwamba kwa mtoto mzuri kama Irene Uwoya ungeweza kutoa mali ya kiasi gani ili uweze kumchukua kumweka ndani, yaani akaishi na wewe kwenye mjengo mkali kama huo?
Ni mali yoyote ile, hata kama milioni 5, milioni 10, wazazi watakaotaka tu.
Siku za nyuma niliwahi kuona clip ambayo ina trend ikisema kwamba unamngoja Maizumo kuja kuwa mke wako. Leo tena unatuambia kuhusiana na Irene Uwoya. Hebu tuweke sawa kuhusiana na issue ya Maizumo na Irene Uwoya.
Sasa unajua tena yule mtoto bado mdogo mdogo, kwa hiyo bado anakuwa kuwa kwanza.
Na kwa hiyo wakati anakuwa vipi kama Irene Uwoya atakubali sasa kuja kuishi na wewe, ina maana swala la Maizumo litakuwa limeshakufa tena.
Itakuwa ishafifia.
Okay, mtukufu, mbali na comedy unazozifanya, lakini pia una ndoto gani nyingine kubwa ambayo unatamani kuija kuitimiza siku moja?
Natamani kuwa hata kuwa mbeleni kuwa hata mbunge nini.
We, unataka kuwa mbunge mtukufu? Mbunge wa sehemu gani labda?
Hata mbunge wa hapa nani Mbezi hapa.
Au sio? So, unasema unataka kuja kuwa mbunge. Unadhani kama ukiwa mbunge una kitu gani ambacho unaweza kuwafanyia wanambezi wakawa wameondokana na kilio cha hicho kitu ambacho umekiona kama ni sehemu ya changamoto kwa watu ambao wanaishi Mbezi?
Yaani nitawafanyia vitu vingi sana, yani vitu vingi sana nitawatengenezea. Bwana, mambo vipi Watanzania wenzangu? Bwana, mambo vipi washabiki zangu? Usisahau kusubscribe kwenye channel yangu ya YouTube, naitwa Mtukufu Comedy. Usisahau kunifollow kwenye channel yangu ya Instagram pia na TikTok, natumia Mtukufu OG. Asanteni sana, nawapenda sana Watanzania wenzangu.